Kulia toka naye Temeke cha ng'ombe. Fanya kazi kubwa sana kwenye dini Temeke. Shaka wetu mkubwa huyo. Bahati mbaya siku moja nikaenda kupanga Sinza naye akaja kupanga Sinza. Wallahi sikio nilimgongea nikamuuliza, Shekhe vipi? Manake Temeke ulikuwa unatulingania. Sasa nimekukuta Sinza, alafu Sinza Mori. Shekhe ana chumba cha uwani. Ana mkasa mzito shekhe. Nimefurahi kweli kumuona. Alikuwa ananipa usia mambo ya ndoa kila siku. Ali wewe utulii kwenye ndoa, fanya hiki, soma dua hii, fanya hiki. Na nikawa nafanya alhamdulillah. Lakini siku moja saa 8 usiku hivi namkuta shemeji yangu hayupo, kabaki mwenyewe. Kaambia shekhe tuanze upya kusoma zile dua. Nimefurahi kuona bwana Sheikh Mkandauma bwana. Amehama Sinza, sijui yuko wapi sasa hizi. Ndugu zangu waandishi wa habari, ambao tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumsupport rafiki yetu Fumau Mshairi kwenye biashara yake kubwa kabisa ambayo inaitwa Sadaka Phone TZ. Nafasi niliyopewa ni ya kuzungumza na kumkaribisha mgeni rasmi ambaye ndio rais wa klabu yetu ya Yanga na wa kipekee kabisa ndiye kaka wa Fumau Mshairi. Siku moja nilitamani nipate nafasi kama hii nimwambie hili jambo Fumau, na kwa kuwa nimeipata nafasi, naomba leo niitumie vizuri nikueleze hili jambo, pengine inaweza isijirudie tena. Siku moja nilimsikia Fumau Mshairi akisema kama sio rafiki yetu Alwatan, nafasi yake yeye kuja Yanga na kuonekana na wana Yanga isingekuwepo. Na alimwagia sana maua siku ile Alwatan. Lakini leo natamani nikwambie hili jambo. Alwatan kukutafuta wewe uje ufanye kazi na Yanga, alipewa maelekezo na rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said. Alikusikia siku moja katika mashairi yako huko mtandaoni, akasema huyu kijana mpeni nguvu, msapotini, mkaribisheni kwenye club, mpeni fursa asikike kwa kipaji chake, naamini anaweza kufika mbali. Akaja Alwatan akakutafuta na Mwenyezi Mungu akakupa ufunuo wa kutumia nafasi ile mpaka leo. Kisikia Fumau Mshairi, basi sio tu kijana wa Yanga, ni kijana ambaye unafanya kazi zako za mashairi katika majukwaa mbalimbali mpaka ya kitaifa. Tumpigie makofi mengi sana Fumau, lakini pia tumpongeze rais wa klabu yetu ya Yanga kwa kuwa na moyo mzuri wa kuona vijana wadogo katika mihangaiko yao na kuweza kuwafungulia fursa. Fursa ya kutumika na Yanga si jambo dogo, kwamba njoo Yanga wafanyie kazi zao wakuposti panda hapa, si jambo dogo. Lakini injinia alimwamini Fumau akiwa hakuna anayemjua na akampa fursa mpaka leo amefika hapa. Na la pili, tumpongeze sana rais wetu kuja kwenye uzinduzi wa duka. Nyie wote mnao watu ambao mnawafahamu. Kuja kwenye uzinduzi wa duka hapa, wengine wangeanza kuvimba kwa nafasi zao, wangeanza kutanua mabawa kwa heshima zao, lakini rais wa club tuko naye leo hapa, tunazindua duka la simu la kijana wetu Fumau Mshairi. Si jambo ambalo linapatikana kwa viongozi wote, ni viongozi wenye mioyo ya kusapoti na kuunga mkono jitihada za vijana. Injinia amekuwa akitusapoti sana sana, na Fumau ni shahidi wa hilo. Mimi mwenyewe anapambana na mimi kwenye majambo yangu injinia, na amenihakikishia hanikatii tamaa mpaka wakwe waniue siku moja. Kwa hiyo niko naye sambamba kwenye hilo. Kwa nukta hiyo, injinia, tukushukuru kama vijana na tukukaribishe sasa uweze kuzungumza machache, umpe nasaha. Uzuri Fumau amekuja na familia yake, nimeona bi mkubwa hapa. Naamini maneno yako itakuwa maneno ya upande wa kaka, upande wa kiongozi na upande wa mtu ambaye amekuwa akimtakia heri vijana wako siku zote. Karibu sana kiongozi.